Hakuna maana ya kubembeleza. Hata hii fimbo yako achilia mzee.
Hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu.
Hata ikiwa mzee hapa ni kwako, hakuna.
Mtoto wangu anahangaika, lakini kwa yote na nikapata Vasanji, nimesikia vizuri na nimefurahi, na ndio nimeingia na uchungu, nimeongea na uchungu, lakini kwa dakika hii daktari, naomba Vasanji wangu tuweze kuelewana. Watu hukosana na watu hurudiana na watu husameheana. Hasa kama mimi mama ya Lona, Lona mwenyewe na mdomo yake ndiye aliweza kutumana hii ripoti, na ndio tumekuja hapa, tunataka tusuluhishe maneno. Lona wakati atarudi apata mtoto akiwa huko juu, na hata kama kijana wangu anakula pesa kuanzia sasa hivi, mimi nikichukua mtoto Vasanji, sukari utapata, sitakuacha bure. Juu penye umetoka na huyu mtoto kweli umeng'ang'ana.
Wewe utaenda vile umekuja ndio umeomba msamaha. Tumeshikana mikono, tumesameana. Wewe utaenda, mi nikae na mzee, tupange, tujue huyo mtoto tutapeanaje na itakuwaje na itamalizikaje. Hiyo tu.
Sasa hapo umeongea yako vizuri mama.
Vasanji, pia mimi ningekuomba tafadhali, sisi tutakataa, tunapenda msichana wako Lona na tumekubali tutalipia Lona mahari, na ikiwa tunalipa hii mahari na huyu msichana wako anapenda kuondoka mara ako ng'ambo, sijui akako sijui Saudi ama ako upande gani, mimi sichakataa.
Na yeah.
Mimi napenda Lona, napenda Lona kabisa. Lona ni msichana wangu wa hii boma, na ningependa kama ni mtoto mzee akija tukae naye tupange vile tutalipa mahari. Tunalipia Lona mahari, hatulipii mtu mwingine. Mimi ndio nasimamia.
Asanti, asanti. Sasa hapo umeongea.
Napenda Lona, hili boma ni la Lona.
Hapo sasa ndio umekuja.
Lona akienda, hata afadhali anitumie pesa mimi nimjengee boma.
Sasa umekuja mzuri baba. Sasa hata sikujua tutafika hapo. Na hapo ndio nilikuwa na ngoja tu useme na mdomo yako.
Hapana, hiyo
Lakini mama,
Na
ngoja, nimekataa kwa sababu sasa itakuwaje Lona atarudi kwa boma yenye tumekuwa na msichana pia ameingia ndani, wanasema mkorogea Boni madawa.
sasa hapo huyu ni ndugu ya Lona. Na unajua ana hasira. Na hiyo mambo sasa tumesema tuwache. Sasa huyu ni baba ya kijana ambapo ni baba mkwe ya Lona. Yenye ataongea tutasikia. Lona mwenyewe wakati atakaporudi ndiye ataamua atarudi kwake ama namna gani.
Ama saa zingine vitu vingine unakuanga mpole, alafu unapata vitu vingine unavurutiwa chini yenye ambapo haiwezi kufanya. Sasa ukiwa unakubali tu vitu vingine na huwezi jua, sasa Lona atakuja kwa wanawake wawili kwa boma moja.
Sasa wakati Lona atatoka ng'ambo akirudi, ndio kijana atajua bibi amerudi. Na wazazi kama wanapenda Lona na kijana hampendi, Lona mwenyewe atakuja kuamua.
Vasanji,
Kwa sababu hao tu walipatana wangapi? Wawili. Hakuna mwenye alikuwa karibu.
Vasanji, mimi
Na Vasanji anaeleza tu mzee anasema atalipa mahari. Unaona?
na mimi ndugu ya Lona nakuambia tafadhali, mimi huyo mwenye Boni ameoa hatakaa kwa hili boma, hata hii nyumba tabomoa. Hii nyumba ndabomoa
Hii si nyumba.
Hiyo ndio nyumba mnasema, hiyo ndio nyumba mnasema ati mnajengea dada yangu.
hii nyumba kuanzia kesho. Hii nyumba itapatikana hapa, ndabomoa hii nyumba na huyo msichana sitaki hata huyu Boni na huyo mwanamke wake wakanyage kwa hili boma langu, na huyo msichana asikanyage kwa hii boma.
Hata kesho utafutwa kina nani Andrew huko na matalimbo wapomoe nyumba, sababu hii nyumba inatuletea shida sana.
Hii ni aibu. Hii ni aibu sana.
Ni aibu hii nyumba, sipendi.
Alafu mtu anasikia ati kijana mkwe alienda ng'ambo kufanya kazi na angalia vile nyumba boma inafanana Vasanji.
Mtoto tu mzuri.
Nyumba ya dada yangu.
Na mimi unajua nilalia.
Sitakubali Boni ulete mwanamke mwingine kwa hili boma. Lona ndio msichana wa hii boma mkubwa, kwa sababu hata ndugu ya Lona huyo mwingine mkubwa hajaioa, ameanyanya tu vile Boni huwa ananyanya hivi.
Asante. Kwa
Sasa hivyo Vasanji, nimekuahidi na nimekuambia pia mimi nimenyenyekea, nimekuambia Lona ni msichana wangu kwa hii boma.
Asante.
Kwa nyanya ndio kusema nini? Ambapo nasema kwa nyanya. Kwa nyanya ndio nini?
Boni ndio kuanyanya.
Sijawahi jua kwa nyanya. Nikepishie maneno ya kuhanyanya ndio kumaanisha nini?
Yaani
Boni ni mtu tanga tanga, umesikia?
Oh, umesema kutangatanga, lakini
anaeleza hivyo. Una umeseka
Boni ni mtu tanga tanga, ndio kuanyanya.
ukisema kwa nyanya sielewi kwa nyanya ni
Vasanji, wewe na umeseka sana.
Eh.
Mama, mimi nataka hivi. Kitu ya kwanza, jua mimi siwezi kubaliana na hiyo kitu. Inaitwa dada yangu arudi kwa hii boma, akuja ishi hapa. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na kitu ya pili, mimi niende na mtoto yake, mjomba yangu. Sasa leo hivi siwezi toka hapa bila kuenda na mjomba yangu.
Sasa mtoto yangu.
Dada yangu hawezi rudi hapa, nimekataa.
Sasa ndio
Hiyo ni wewe ndio unasema mama, mimi sijui hiyo.
utakataa. Na Lona akirudi wapatana na kijana yake huko wapendane huko wakuja na pesa wanunue shamba, utafanya namna gani?
Hiyo mimi nakwambia hiyo mama, mimi sijui hiyo kwa sababu sasa dada yangu hawezi rudi hapa hivi.
Utafanya namna gani?
Hiyo nimekataa.
Na labda wanaongea kwa simu, utajuaje?
Hapana.
Hata ndio Boni afike wakose kujenga, labda wako na mipango.
Mama, sikia vile kijana wako anakuambia hapa, nakuambia ukweli. Hata kama watakuja kupatana, lakini kwa sasa hivi vile umesikia kijana wako amekwambia, umesikia baba akitoka kijana wake ndiye anatawala.
Yewe.
So kitu iko wewe sikiza vile kijana wako anakuambia. Ye mwenyewe ameona hawezi toka hapa bila mjukuu. Na aliona kama atakuja kurudi, yeye hatarudi hapa vile yeye anasema. Kama atakuja kurudiana, hiyo ni kikao itakawa, wazee watakaa chini mzungumze. Lakini kwa sasa hivi kijana wako yeye mwenyewe anataka kuona mtu sangazi wake waende na yeye.
Sasa kijana yangu.
Na mimi na msupport, niko kwa pande yake. Na mimi nataka kumsaidia kwa 100%, huyu mtoto wa sister yake waende na yeye.
Lakini kumbuka pia Daktari Lona alisema hatairudi kwa hii boma tena, si alikataa Boni.
Yeye alikataa.
Sasa mzee akisema amtolee mali, si unaona sasa lazima Lona akuje aseme kama anataka kutolewa mahari.
Mali ama hataki. Juu Lona kwa hii masiku chache amekuja kwa zile vitu ambazo amejionea ndio zinafanya yeye mwenyewe asifanye nini, akose kurudi kwa hii familia.
Maybe.
Yeye mwenyewe ametoka mali alikuwa kufanya kazi kwa Waarabu, amefika hapa amepata kuna mwanamke mwingine, na huyu mwanamke anataka kumwekea madawa, kumroga, ndipo Nora aendelee kuwatumia pesa. Na yeye mwenyewe akasema hataweza kurudi kwa hili boma, ndio maana ametuweka hapa tumfaitie apate mtoto wake. Ye mtoto wake akisikia kwa mamake na brother yake na kwa babake, mali yako yeye atafeel poa na roho yake itakuwa imetulia.
Yeah.
So kwa sasa hivi hata mkiongea na mamake,
Ni kazi bure tu.
I think ni kama waliongea na brother yake, ndio naona brother yake ananinsist akisema yeye hawezi toka hapa bila nini mtoto.
Mtoto.
Na mtoto sipeani. Mimi
Na
kama kukaa mtoto sipeani mtoto, mchukuu wangu sipeani. Tafuta Lona mwenyewe akuja achukue mtoto wake.
kitu
Kama ni wakusikia wamesikia.
Ye itabidi tuchukue mtoto kwa sababu sasa hatuwezi ngoja Lona na Lona, sisi nataka mtuone mtoto wetu.
Sasa utampata wapi mtoto huyo? Sikupi.
na mse kitu kingine
Unyenyekee ukuje kwangu tuongee mzuri. Huyo mtoto sitakupa.
Mimi nakwambia mzee, itabidi ndio nimesema leo sitoki hapa bila mtoto, lazima nitoke hapa na mtoto.
Utatuma mzee mwenzangu akuje tuongee naye, si wewe.
Sasa tena hapo hapo mtoto yangu.
Sawa.
Unajua kweli msichana dadako ameongea na labda mmeongea na yeye pali pasipo mimi.
Sasa sitaongea na wewe, nitaongea na baba yako.
Na sasa ile kitu iliyoko, heshima ni mzuri. Mimi niongee na mama mwenzangu tuone. Alafu ni tuende nyumbani tuongeleshe baba. Tuambie baba hata kama utokana na wewe na baba yako mpange. Kama mnarudi, kama ni kesho mkuje muongee na baba ya kijana tuone utachukua mtoto. Lakini mtoto amesema ni ako na ni mzima.
Hiyo ni yako umesema, ukaongea na baba wenu, hiyo unataka kuongea na baba, lakini mimi nimesema nataka nitoke hapa na mtoto leo, haipiti.
Sasa mimi nitafanya namna gani? Nilikuwa nafikiri mimi nimepona. Sasa mtoto yangu rudi tu chini, wacha tuheshimu huyu mzee.
Nimekataa, nimekataa. Kurudi chini, unarudingi chini mpaka vitu vingine inakuwa ni bure. Nasema leo natoka hapa na mtoto ya sister yangu. Asitoke hapa bila yeye.
Basanji, si tuongeeko tuone tutafanya namna gani, kwa sababu sasa tunaweza ongea watoto wanaharibu maneno.
Tumia sheria.
Musa anasema tuongee tuelewane. Mimi nilibeba, wewe ulibeba.
Mtoto hawezi ingilia mambo ya watu wazima. Awache sisi watu wazima tujipange, ambapo naye atapata laini yake ya kuingia ndani apenye.
Ndio hiyo. Sasa nilikuwa ninasema hivi. Kwa ukarimu wako umeng'ang'ana na hiyo mzigo, umefikisha penye umefikisha. Na mzee nimesikia amesema jambo. Na wewe ni Basanji. Hata wewe siku moja kwangu itakuja kufanyika kama hiyo, nitakuita. Nilikuwa naomba ningoje kwa mtoto madakika kama ngapi hivi, hata kukaa kaenda amuoneko, atoke kwa penye ameenda kuja amuoneko, alafu tuone namna gani. Lakini mimi sina mambo ingine yoyote, nitakuvalisha, nitakung'arisha. Mimi hata sasa nashangaa unakaa namna gani.
Kwa leo sidhani kama inawezekana upande wa mtoto hapatikani. Kwa leo hapatikani.
Sasa wacha tuone, nitaongea na mzee yangu, nitamtuma. Nitaongea na baba Lona, nimtume tu wakuje waelewane na mzee wa kwako.
Mama, utamtuma lini? Utamtuma lini? Hii kitu ninafaa leo ndio mimi nataka mtoto atoke hapa.
Kesho mnakuja. Baba sasa ametoka. Na sasa hayuko, tukienda tutapata kama amerudi kweli.
Mama, Kama mmesema mzee ndiye anaweza kufika hapa ndio mtoto aweze kupatiana.
Kipata yeye. Itabidi tu mzee afike.
Ungeweza kupigia mzee wako simu mwambie kuna mambo dharura ambayo limepatikana.
Sasa mzee alitoka na simu yake iko kwa moto na tumeiacha kwa nyumba. Sasa sijui nitampata namna gani. Itabidi kurena kuenda na kurudi. Hii mlima inanisumbua. Huwa ninachoka. Sasa sijui
Mama, kitu iko. Mimi sitaki kutambaa mambo ya mlima. Hata kama tutatoka hapa sisi sote tutatembea na turudi. Hata kama ni mara 10. Na mimi vile kijana wako ameongea, niko nyuma yake. Mimi nataka kuhakikisha mtoto wa Lona ako mikononi yenu.
Hata mimi nataka.
Na huyo mtoto sitatoka hapa kama huyo mtoto hajafanya nini? Hajapatikana. Mimi nataka ku make sure mtoto kama ni brother atakuwa na huyo mtoto, nitakuwa huyo mtoto nimemwacha na Lona yeye nikimpigia sasa nikimpigia nimwambie tumeenda huko tumekataza mtoto. Ataniuliza daktari, nimeona ukisaidia watu wengi, ukirudiza watoto, ukiwasaidia jinsi yoyote. Sasa hivi mimi nimefika kwangu umeshindwa kunisaidia. Itawezekana kweli mama? So
mimi kwa upande wangu daktari, sidhani kama mtachukua mjukuu wangu.
Mzee, acha nikwambie. Sasa hata wewe utafanya nikasirika mzee.
Kasirika tu lakini
acha nikwambie mzee, sasa hivi mahali imefika. Hakuna maana ya kupembeleza. Hata hivi fimbo yako achilia mzee.
Hapa ni kwangu.
Hata ikiwa mzee hapa ni kwako. Mzee.
Nini?
Hakuna
ni kwako hata kama nimezeeka wewe kijana.
Eka
Wewe ni mzee mwenzangu lakini
wewe Lakini kwangu
umesikia mzee? hakuna mahali kutoka kwako. Achilia kwanza hii fimbo.
Kuvamia kwangu.
Kandi ubene mangana muko.
Ina haja mpige, ina haja vita jamani.
Mtoto tafadhali.
Tulisema
vita hakuna. Tulisema hakuna vita. Tena ni ya nini mzee? Nimekwambia tuelewane, hausikii.
Siwezi kupembeleza.
Tokeni kwa boma langu.
Huu mjukuu tutatoka na yeye hapa.
Kutoka ndio tungoja sasa itabidi. Sababu tunapembeleza usikii. Itabidi tunatoka na mtoto.
Kuna mtoto.
Itabidi.
Tokeni.
Tunasema tengeneze sana hataki. Tufanye namna gani? Sasa huyu ni mzee yako. Enda pembeleza yeye.
Tokeni kwa boma langu.
Songeni hapa.
Pembeleza
Sikia, nisikize kwanza, nisikize kwanza. Mimi nataka niwapatie dakika kidogo. Mzungumze. Muelewane. Mnipatie jibu iko
moja.
Na sitaki mnipatie mambo ya story. Nimepatia dakika 5 tu. Muelewane. Kama kuna vitu ambazo zitafanywa, zifanywe. Tujue kuna vitu ambazo zitafanywa ndio mtoto atoka hapa. Na mtoto mzee mwenzangu, huyo mtoto sikuachii hapa. Nataka kumuuliza kwa brother Nora. Hiyo ndio kitu mimi nataka kufanya. Na mimi nimekuja hapa kuuzuri, lakini imefika mahali wewe mwenyewe unataka kunikaziliza. Na ukiona nikikazilika mzee,
nimewaambia muende mpaka mzee wakati atakuja, tutaelewana na mzee.
Nimewapa, sitaki kujua mzee yuko ama yuko.
Mzee kukuja.
Nimewapa huu mama na brother yake muongee. Nimepatia dakika 5. Kama sio hivyo,
Kali ningo kayako mangana uliramba.
Wenda nipeane mjukuu wangu.
Wewe nachoka.
Sikai na sasa siongei na nyinyi. Wewe ongea na
Ongelesha neko tusikilizane.
Siongei.
Ongelesha mzee yako. Kama tuelewane mambo isiende mbele kwa serikali. Ongea na mzee yako. Ni wako. Huyu ni mtoto yangu.
Serikali sasa ni mbaya.
Wache ikuje.
Serikali ya Ruto ni mbaya.
Mtoto sipeani.
Utafanyaje?
Mjukuu wangu sipeani. Nikipeana na wewe pia uondoke hapa.
Ndaenda wapi? Ndaenda wapi? Nianze kutangatanga kwa barabara tena. Ndaanzia wapi na ndamalizia wapi? Aki kweli Mungu wangu.
Mjukuu wangu huyo nampenda kwa dhati.
Lakini mzee, sasa unajua kwa upande wetu tungependa kwenda na mtoto. Hiyo ndio tumesema tu kwa msimamo mmoja, sina na mtoto. Hatuachi mtoto leo.
Hata tukae chini tuongee na nyinyi. Sitaki muondoke kwangu muende.
Na mbona mzee una roho ngumu hivyo? Si unyenyekee tu utulie. Uongee na mama hapa hivi.
Nimewaambia wangekuja na mzee tungekaa na mzee tuelewane.
Na sasa huyu kijana amekuja kusimama kama
Si kwa niaba ya baba yake, angetafuta Aponi waongee na Boni. Mimi naongea na mzee mwenzangu.
We, Mama, unasema vipi?
Sasa mimi kama mzee amekataa kusikiliza, sijui nitafanya namna gani. Unajua mimi msaada wangu ilikuwa ni daktari. Ndio ilikuwa tukuje atusaidie maneno tupate mtoto, kwa sababu Lona mwenyewe alituma daktari. Na daktari amefika kwangu na akanipata. Tumekuja tumeongea. Sasa mimi msaada mambo yangu yote nitawacha kwa daktari. Juu mzee wa boma amekuwa mkali kupita kiasi. Na mimi mzee hayuko. Na kijana wangu huyu ni huyu tu. Sasa naye pia hawezi pigana na mzee kama huyu, atashikwa, ataozea jela.
Yeah. Tena hiyo ni laana.
Unaona? Na nena ni laana baba kuchapa mtoto.
Yeah.
Sasa mimi daktari penye pamebaki naacha kwa mikono ya daktari. Ahandle vile jinsi Lona alimtuma, kenye nataka kuona ni mtoto.
Mtoto.
Hivyo tu.
Hata mimi nataka kuona tu mtoto, tutaenda na mtoto leo.
Kwa leo nataka mtoto tu.
Mtoto.
Tutaelewana. Sababu mzee haeleweki. Haeleweki kana ni mzito. Hata sikii bibi. Sasa daktari ndio msaada wangu kwa hii boma. Na hapa tuendi bila mtoto.
Mtoto.
Hapa tuendi bila mtoto. Hivyo tu.
Aya, mama, na unaweza sema vipi?
Mimi langu la kusema uzito yote kupitia kwa Vasanji mpaka kwa kijana yangu iko kwa mzee, si mimi.
Kwa hivyo una neno.
Sina neno lolote. Mzee ndiye amue, sababu boma ni lake. Na upande ya mjukuu huyo siwapeani, sipeani.
We, sa mzee umeamua aje? Ume relax your heart so that wape mtoto ama unaona vipi?
Bado mimi sijakubaliana nao pale pale mpaka mzee mwenyewe, mzee mwenzangu akuje tuongee.
Umekwama tu pale pale uwachi mtoto aendi.
Kijana tuwezi ongea na wewe na mama wewe, tumeongea na wewe, yale ambayo nimekueleza ni hayo. Kikusema oh, kupeana mtoto hapo ni ngumu, hata daktari anieleze hata atumie dawa gani, mtoto sipeani.
Na ukilipwa gharama zote bado utapeana mtoto.
Sitaki gharama, mimi ndio nitakana niwapee gharama ya mtoto.
Unajua mzee mwenzangu, unajua tukiwa hapa tukipizana pizana ile sio jambo mzuri. Na mimi nimeonelea ile siku tulikuwa na wewe kijana wako alitoroka. So sasa hivi nataka tutafute kijana wako akuja hapa na yeye usikie ni mapongezi gani anatuambia wakiwa na huyu mwanamke wake. Juu sasa hivi
Boni utampata wapi?
mimi niko na uwezo wa kumpata, wewe usijali, na yeye mwenyewe tutampata.
Kuja na nani? Akuja na Lona ama anakuja na nani?
Lona sikukuelezea, sasa hivi amerudi kuenda huko mahali alikuwa Qatar, yaani Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Anakuja na mwanamke gani kwa hii boma langu?
Si ule mwanamke siku ile tulipatana na yeye wakiwa wamekwamana huko nini kwa mto.
Huyo mwanamke nilisema asionekane kwa boma langu.
So kama sasa hivi walitoroka na yeye, unataka wasikuja na yeye aje? Kama yeye ndio mtu alikuwa amechagua.
Unaona? Huyo ndio chanzo ya kuharibu boma langu.
So mi nilikuwa naomba,
Hiyo mambo hayangetokea.
mi naomba tu mamake Poni, babake Poni, mamake Noah na brother yake, hii mambo ikiwe ni mambo ya mazungumzo ya kuelewana.
Huyu Boni unaweza mpata wapi?
Poni, sasa hivi mimi nitaangalia mpaka mahali yako na tutamwendea kwa yeye alitoroka kutoka ile siku, na kwa nyinyi wazazi mnasema sasa hivi hamjui mahali yako,
Nielewi mahali ambapo alipo.
na nyinyi wenyewe mnakataa Boni hajaionekana kwa hili boma.
Sijui kama anaingia usiku, anaingia kwa hii menjo yake hii.
Lakini ni kama wewe mzee, nikikuangalia hivi kuna kitu ambayo unatuficha.
Nakufikia nini kijana? Daktari.
Wewe ni mzee mwenzangu, lakini naona mpaka umechanganyikiwa unaniita kijana. Mzee mwenzangu. Unaona kama mimi nilika ya kijana ama kijana wako?
Daktari nakwambia wewe ungali kijana mdogo sana kwangu. Wewe si mzee mwenzangu. Wewe ni kijana mdogo sana. Ukiangalia umri wangu na yako, wewe ni mtoto mdogo sana. Tafadhali. Na kama umetumwa na Lona kuja kuchukua mtoto wangu,
Mzee, aje nikwambie ukweli wa mambo hivi.
sidhani. Tafuta Boni mahali ambapo alipo, muongee na Boni, lakini Boni
Sikiza nikwambie mzee mwenzangu. Sikiza nikwambie, mimi niko na mtoto mkubwa kuliko Poni wako. Msichana wangu sasa hivi ameniletea wajukuu watatu.
Wewe sasa hivi unang'ang'ania mchukuu mmoja.
Nachukua huyo ni wangu.
Na nikwambie hivi mzee mwenzangu,
Boni alichelewa kuoa.
hili jambo hatufai tuanze kufikizana mali ya kila mtu anaambia mwingine mwenzake vibaya. Tumeelewana?
Umeelewa?
So
Ningependa daktari mtafutie Boni mahali ambapo alipo akuje amue maneno, lakini Boni atafute mtoto wake, atafute mali Boni atafute mtoto wake mwenye atapeana, lakini mjukuu wangu sipeani.
siwezi kutafutia Boni wako ukiongea huu uchafu unaongea. Kuna kitu ambayo.